Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni wakati mwingine tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka tujifunze neno la Bwana, neno la Mungu ambalo linasema kwamba kushukuru, kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Nataka nisome kutoka kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 wa mstari wa 18. Biblia inasema, shukuruni kwa kila jambo, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu katika Kristo. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu sisi wanadamu. Biblia inatuambia kwamba tuwe watu wa kushukuru kila wakati, kumshukuru. Biblia itatuambia kwamba katika mambo mabaya tusimshukuru Bwana, katika mambo mazuri peke yake tuwe tunamshukuru Bwana. Yaani inamchumurisha kwamba kwa kila jambo ambalo linatokea katika maisha yetu tuwe tunamshukuru Mungu, kwa sababu hilo ndilo Mungu wetu anataka. Na Biblia inasema kwamba Mungu aliangalia neno lake ili akaweze kulitimisha. Kwa hivyo ni wakati mwingine ambapo unatakikana umshukuru Bwana. Haijalishi ni nini ambayo unapitia katika maisha yako, lakini Biblia inatuambia mshukuru Bwana. Wakati mwingine mambo ambayo unapitia ni kwa sababu ya Mungu ameyaruhusu kwa sababu ya utukufu wake. Kuna mambo amekuandalia pale mbele ambayo utafikia, lakini lazima upitie mambo fulani. Usije ukawalaumu wanadamu, uanze kusema kwa sababu fulani ndiye amenitendea hili. Hapana, Biblia inasema shukuru. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru na umwachie Bwana. Kuna watu kwa Biblia ambao wamepitia mambo mingi sana. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 1:21, Biblia inasema kwamba Ayubu akasema, Mungu wewe ndiye umepeana na wewe ndiye umechukua. Lakini anamalizia pale chini akisema ya kwamba jina la Bwana na litukuzwe. Alimshukuru Bwana, hakulalamika. In fact, Biblia inasema kwamba kwa hayo mambo yote yalitendeka, Ayubu hakumtusi Mungu ama hakumkosea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Aliendelea na kumshukuru na kusema asante kwa yote ambayo yametendeka. Lakini mwisho wake ni gani? Mwisho wake tumeona kwamba Ayubu amerudishiwa mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni shetani alikuwa ameenda akapewa ruhusa hivi kwamba mambo ambayo unapitia katika maisha, Inawezekana kwamba shetani ameenda pale mbinguni kwa sababu yeye ndiye huwa anatushtaki. Ameenda akapewa ruhusa ili akaweze kukugusa, ili akaweze kukujaribu. Bwana asifiwe. Lakini wewe, je, umeanguka mtihani? Umepita mtihani ama umeanguka? Kama Ayubu alipita mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia katika kitabu cha Danieli, Danieli mlango wa 6 mstari ule wa 10, Biblia inasema kwamba amri ilipotolewa, Danieli akaendelea na maombi kama kawaida, tena akafungua dirisha ambalo linaelekea Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku 3 akaendelea kuomba, kwa sababu amri ilitolewa kwamba mtu yeyote na asimwabudu Mungu yeyote. Lakini Danieli akasema ataendelea, akaendelea kumshukuru Bwana kwa sababu alikuwa anajua Bwana Mungu wake ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi walimshukuru Bwana, walipitia mambo mengi sana kama Yusufu. Yusufu alipitia mambo mengi sana, lakini aliendelea kumshukuru Bwana. Lakini mwishowe tunaona Yusufu amekuwa mtu mkubwa pale Misri, kwa sababu hakulalamika, kwa sababu hakulalamika kwa sababu ya yale ambayo alipitia. Je, unapitia mambo gani katika maisha yako? Ni nini ambayo unapitia ambayo unakataa hata kumshukuru Bwana? Badala ya kumshukuru Bwana vile Biblia inasema wewe Mkristo unaendelea kulalamika, unaendelea kulalamika, na Mungu apendi mtu wa kulalamika. Angalia yale alifanyia wana wa Israeli pale jangwani, wakati walikuwa wanalalamika, Mungu aliwamaliza, aliwaadhibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu apendi watu wa kulalamika. Ndio maana ametuambia tumshukuru kwa kila jambo, in everything give thanks. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Na hata Biblia tena inasema kutoka kitabu cha Zaburi 92 mstari wa kwanza. Biblia inasema ni vyema kumshukuru Bwana. Ni vyema kumshukuru Bwana. Mshukuruni Bwana. Haya maisha ambayo unaishi, Mungu ndiye anakupea uhai. Uhai ni Mungu anapeana. Chochote Uhai ndio Mungu anapeana. Akitaka atoe uhai wake, basi utakuwa unalalamikia nani? Ama utamshukuru nani? Mshukuru kwa kila jambo. Mshukuru kwa yale ambayo unapitia. Mshukuru na mwambie Mungu, mapenzi yako na yatimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kulalamika mpendwa. Naomba ukamshukuru Bwana kwa kila jambo. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Haijalishi unapitia mambo gani, Mungu yupo na wewe, lakini anakuhitaji wakati huu. Anasema mshukuru, mshukuru, muabudu, kwa sababu hakuna mwingine wa kuabudiwa. Kila wakati mshukuru Bwana. Unapoamuka, kila wakati unapoenda kazini, unapofanya biashara yako, unapofanya kila kitu, Biblia inasema mshukuru Bwana, mshukuru kwa kila jambo, mshukuru kwa mabaya, mshukuru kwa mazuri, mshukuru kwa kila jambo, mambo yote. Biblia inasema mshukuru Muumba wako. Muumba wako ni yule ako mbinguni. Hakuna Mungu mwingine ambaye tuko naye. Tumshukuru Bwana. Na hata akitutendea tunashukuru zaidi. Asipotenda mwanadamu, pale mbinguni tutafika, tutaishi na furaha. Mshukuruni Bwana. Wewe ambaye hujaokoka, ni wakati wako. Yesu anarudi. Huyu Yesu ambaye alienda mbinguni alisema kwamba atarudi kuwachukua wale walio wake, kanisa lake, kanisa lake ambalo ni wewe na mimi. Naomba urudie haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba uniokoe. Lifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Asante Mungu wangu, asante kwa kunifia pale msalabani. Nimeomba na nimeokoka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimeokoka na kuamini. Amen, amen. Asante sana. Mshukuru Muumba wako kila wakati. Haleluya. Amen.